Liverpool ni klabu kubwa sana Uingereza na kuna mambo kadha wa kadha ambayo huitambulisha klabu ya Liverpool. Tukianza na nembo ama logo ya klabu, uwanja wa Anfield na mafanikio makubwa sana yaliyopatikana ndani na nje ya Uingereza. Lakini kuna huu wimbo, wimbo mzuri sana ukiwa na ujumbe mzuri, ujumbe wenye maana kubwa sana kwa washabiki wa Liverpool na yeyote anayosikiliza. You'll never walk alone. Kabla ya michezo ambayo hufanyika kwenye uwanja wa Anfield kuanza, kuna wimbo ambao mashabiki wa Liverpool huimba kwa hisia sana wakiwa wamenyanyua skafu zao. Wimbo huu uliandikwa na mwandishi, mtayarishaji na mwanamuziki wa Kimarekani aliyefahamika kwa jina la Oscar Hammerstein wa pili pamoja na mtunzi Richard Rodgers kwa ajili ya show ya Kimarekani iliyofahamika kama The Musical Carousel mwaka 1945. Kipande cha wimbo huo kilitumika kwenye onyesho la The Musical Carousel wakati ambao Nettie Fowler, binamu wa aliyekuwa mhusika mkuu mwanamama Julie Jordan, anaimba You'll Never Walk Alone ili kumfariji na kumtia moyo Julie wakati ambao mumewe Billy Bigelow anafariki mikononi mwake. Wimbo huu ulifanyiwa cover nyingi sana na mojawapo ikiwa ni ile ya kundi la Waingereza lililofahamika kama Gerry and the Pacemakers mwaka 1963. Baada ya cover hiyo ya Gerry and the Pacemakers kufanya vyema sana Uingereza, kuna ukweli kwamba Gerry Marsden wa Gerry and the Pacemakers alimpenyezea nakala ya wimbo huo aliyekuwa kocha wa Liverpool kwa kipindi hiko, mtaalamu Bill Shankly, wakati ambao klabu ya Liverpool ilikuwa ikijiandaa na msimu unaofuata. Liverpool iliufanya wimbo huo kuwa sehemu ya klabu kwa kuutumia kwenye mechi za Liverpool, na kwa mara ya kwanza wimbo huu ulisikika mwaka 1965 kwenye fainali ya kombe la FA iliyowakutanisha Liverpool na Leeds United, huku Liverpool wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mpaka hivi sasa Liverpool ndio klabu inayofahamika sana kwa matumizi ya wimbo huo, lakini pia vilabu kama Celtic, Borussia Dortmund, Feyenoord pamoja na FC Tokyo mara kadhaa wamekuwa wakiutumia wimbo huu. Lengo kuu nyuma ya wimbo huu ni kwamba wana Liverpool huwakumbuka washabiki wa klabu hiyo waliopoteza maisha kwenye maafa ya Hillsborough mwaka 1989 kwenye nusu fainali iliyowakutanisha Liverpool dhidi ya Nottingham Forest. Chanzo cha maafa hayo ikiwa ni uwanja kuzidiwa kwa idadi ya watazamaji baada ya maafisa usalama kuruhusu watazamaji wengi kupita kiasi kuingia ili kutazama mchezo huo. Takriban watu 96 walipoteza maisha kwenye maafa hayo, na hivyo wana Liverpool huimba wimbo huo kuwakumbuka na kusambaza ujumbe muhimu kuwa wako pamoja nao mioyoni mwao na kamwe hawatotembea peke yao. Pia wimbo huu hutumika kuongeza hamasa kwa wachezaji ili kuwakumbusha ya kuwa jamii ya mashabiki wa Liverpool iko nyuma yao, iko pamoja nao na kamwe hawatotembea peke yao. You'll never walk alone. Hiyo ndiyo historia fupi na maana ya wimbo huo maarufu utumikao na washabiki wa klabu ya Liverpool. Hizi ni nyakati njema sana kuwakumbusha wana Liverpool ya kuwa hawatatembea peke yao. Na kama wewe ni mwanafamilia wa SnS, kamwe hauko peke yako. Sisi sote tuko pamoja nawe. Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.